Kama mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, swala la Mkude mlimaliza, lakini kumekuwa na maneno kwamba wachezaji wenzake wamemgomea asijiunge na timu.
Ndio.
Hili likoje kwa upande wenu?
Sisi kwa upande wa kamati ni kama mahakama tushamaliza, na hilo la wachezaji kugomea sisi halijarudi kwetu officially, wala hatulijui. Sasa hivi ndio nasikia hiyo, lakini mimi naamini kwamba kama imetokea hivyo, mimi naiamini sana ile bodi pamoja na uongozi ule utawala wa Simba. Ni vitu vidogodogo wanaweza wakamaliza hivyo. Ni swala la kukaa na kueleweshana tu, wala lisiwe ni issue kubwa. Kitu kikubwa ni kwamba tunataka Simba iwe katika hali ya muunganiko wa hali ya juu kabisa. Vitu vidogodogo haviwezi kukosekana, na hakuna hukumu ambayo kila mtu anaikubali. Yani ni kitu ambacho kinaweza kujitokeza, lakini kwa ujumla jinsi maamuzi yalivyotokea ni ya kisheria na ya haki kabisa, wala hayana tatizo.
Labda unategemea kwenye michuano hii ambayo mmemaliza leo, ambayo ni kama ni maandalizi ya kwenda kwenye hatua ya group stage ambayo mpo, kuna kitu ambacho unaona labda Simba imeimprove kutokana na mashindano haya baada ya kucheza na Al Hilal na TP Mazembe?
Ukiangalia michezo yote waliocheza Simba, kwa mfano ule wa Al Hilal, imeonyesha kwamba Simba wamepanda sana kiwango na kuna morale wa hali ya juu sana ya wachezaji. Na hata leo TP Mazembe ni timu kubwa ambayo nadhani kama mara 5 hivyo wamekuwa mabingwa. Kwa hiyo na wao walikuja leo wakitaka wasiondoke hivi hivi, walijipanga sawa sawa. Kwa hiyo mimi nadhani haya mashindano ya Super Cup yamekuwa na uzito mkubwa sana. Yaani hii plani ya nani hii ya Simba kuweka hiyo Super Cup ni plani nzuri sana kusema kweli, ambayo inataka iigwe hata watani zetu Yanga na timu zingine. Nafikiri hata hawa wageni pia wataweka vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni swala la ni maandalizi kwa ajili ya nani kombe la machampioni la Afrika. Maana jambo lolote likiandaliwa mapema huwa linasaidia sana kuliko kushtukiza. Kwa hiyo kisaikolojia hii imewajenga wachezaji wa Simba.